Hapa tulipo ni sehemu ya maji ya moto, panaitwa Hot Spring ndani ya hifadhi ya Ziwa Manyara. Ni moja kati ya vivutio pendwa sana na watalii. Hapa kitu kinachosababisha papendwe zaidi ni kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni haya maji ambayo mimi nayashika, sio rahisi kama unavyofikiria. Ni maji ya moto ambayo inakadiriwa kwamba huwa inafika wakati mwingine centigrade 80 yakiwa na joto hilo, ambapo unaweza ukaweka yai hapa, baada ya muda ikaiva bila kuchemsha. Lakini kitu cha pili ambacho kinalifanya hili eneo kuwa zuri na la kuwavutia watalii kuja, kuna sulfur. Kwa hiyo sulfur inapokuwa kwenye haya maji ya moto, kuna watu wanaamini kwamba inaponya baadhi ya magonjwa ikiwemo mba, ikiwemo upele na vitu kama hivyo. Lakini pia wengine wana imani juu ya maji haya ya moto kwamba ukinawa unatoa mkosi. Kwa hiyo sasa mimi naungana na wao, kama ukinawa maji unatoa mkosi, na mimi nimenawa hivyo, mkosi wangu unakuwa umeisha. Kizuri kuhusiana na sehemu hii ni kwamba unapokuwepo hapa kwenye hichi chanzo cha moto ambacho cha maji ya moto ambacho kipo hapa, unaona vizuri view ya Ziwa Manyara. Nipo na baadhi ya ndugu zangu ambao tumetalii nao hapa kuhamasisha watu waone kwamba watu wenye ulemavu pia wana haki ya kufanya utalii. Nitaongea nao wawili watatu waniambie ni kwa namna gani ambavyo wao kivutio hiki cha maji kimekuwa sehemu ya kuweka kumbukumbu hapa kwenye hifadhi ya Ziwa Manyara. Dokta, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Tumekuwa na bahati tena kuongea kwenye hichi chanzo cha maji ya moto. Umeagusa haya maji, unaweza ukazungumziaje?
Kwa kweli haya maji ni ajabu, ni ya moto sana. Ukishika ni kama vile yamechemshwa. Sasa sijui huo moto unatoka kwenye miamba huko, nadhani miamba ndio inayochemsha hayo maji. Ni ya moto sana.
Kwa maelezo tuliopewa kwamba hapa unaweza ukaweka yai likaiva. Ujue kwa mtu ambaye anatutazama anaweza asiamini hiyo. Wewe ulivyogusa, je, ni kweli?
Ni kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshika nasikia nikahisi naungua, nimeamwaga haraka haraka.
Okay. Uhifadhi wa hapa kuanzia tumetokea Manyara kwa sababu tuko pote pia kwenye safari. Unazungumziaje uhifadhi kwenye masuala ya mazingira na usafi, hasa tukizingatia kwamba TANAPA ndo wamepewa dhamana ya kuhifadhi hizi maliasili zetu?
Kwa kweli mimi nawapongeza TANAPA kwa sababu tangu tumetembea katika vivutio vyote mpaka kufika hapa Manyara, naona hakuna hali ambayo inaweza ikatisha, hakuna hali ya uchafu, mazingira ni masafi. Kwa kweli wamejitahidi sana, tunatakiwa tuwapongeze TANAPA. Mazingira ni masafi, kila sehemu ni safi, ni nzuri, inavutia na nadhani watalii wanavutiwa zaidi kwa sababu inaonyesha hakuna hata uchafu. Kwa kweli ni pasafi sana. Hata hapa tu kwenye eneo la maji huoni takataka, huoni uchafu. Ingekuwa sehemu nyingine ungekuta takataka, lakini hapa ni pasafi kabisa.
Unarudi Tanzania unapofanyia kazi, wewe ni mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria, Dr. Bilala. Unaenda kuambiaje wanafunzi wako sasa juu ya Ziwa Manyara?
Kwa kweli nitawahamasisha. Nadhani kuna watu ambao hawafahamu kuhusu hili, labda pengine wanajua tu kuna ziwa lina maji ya moto, lakini hawajui ni moto kwa kiasi gani. Mimi mwenyewe nilikuwa nasikia, kwa hiyo nilikuwa sijawahi kuona, lakini leo nimeshuhudia mwenyewe, nimeshika maji ya moto kweli kweli, ukiweka kwenye chupa unaungua. Kwa hiyo ni maajabu ambayo wanatakiwa Watanzania tuhamasike kwa ajili ya utalii wa ndani na tuweze kuja kushuhudia vivutio vyetu vya utalii, tusisubiri kusimuliwa hata na wageni wakatoko. Nasikia mtu ameandika nje kule kuhusu utalii, kuhusu vivutio vya Tanzania, wakati wewe mwenyewe ni Mtanzania hujawahi kufika. Kwa hiyo nahamasisha.
Asante sana Dokta. Lakini pia na mzee wangu hapa ambaye yeye pia ni miongoni mwa watu ambao tunahamasisha utalii kwa watu wenye ulemavu kwa mwaka 2019. Tumeanza pamoja safari ya kutembelea hii hifadhi ya Ziwa Manyara. Hadi sasa hivi tupo kwenye hichi chanzo cha maji ya moto. Mwanzo wa safari yetu hadi hapa, unauzungumziaje mzee wangu?
Ni kweli ni safari nzuri ya kitalii, na ni kweli moja ya vivutio ni haya maji ya moto ambayo yanatiririka kutoka kwenye miamba. Naweza tukasema kwamba hii ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu wa Tanzania ametujalia, na tuna haki ya kila Mtanzania basi aweze kutembelea vivutio hivi na aweze kujionea mwenyewe badala ya kuendelea kuhadithiwa kila siku.
Na leo hii tumefika hapa, tumeona ziwa kwa muonekano, lakini pia tupo sehemu ya hichi chanzo cha maji ya moto. Una uwezo wa kukizungumzia vipi? Kwa sababu umekiona kwa macho, kuna wengine labda wanakiona kwa picha tu.
Ni kweli, ndio maana nasema kwamba kuona na kuhadithiwa au kusimuliwa ni vitu viwili tofauti. Na ni kweli mtu mwingine akihadithiwa kwamba kuna haya maji ya moto katika eneo hili la La uhifadhi wa Manyara, mtu hawezi kuamini, lakini mimi mwenyewe binafsi namshukuru Mungu kwamba kwa uwezo wake amenijalia siku ya leo kuweza kufika na kuthibitisha mimi mwenyewe, na kweli nimeagusa haya maji, kweli ni ya moto kweli, na wala sio kwamba watu wanatania.
Je, utapeleka kidogo? Maana tunasikia anatibu wakati mwingine fungus. Utabeba kidogo kupelekea ndugu na jamaa na marafiki?
Naweza nikabeba kidogo kuwapelekea wenzangu kama imani hiyo wataiamini, kwa sababu mambo haya pia yanatakiwa na imani. Lakini kwa wale ambao wataamini, basi nitabeba kidogo ili kuwapelekea ili waweze kutumia na kutimiza hiyo imani yao kama ambavyo wanafikiria kwamba inaweza katibu.
Kama unatamani kupata maji haya, piga simu kwa mzee kabla hajaondoka, yabebe mengi sana. Swala kikubwa ambacho tunataka tukifahamu, ndugu Ibrahimu ambaye ni mhifadhi pia wa Ziwa Manyara, wewe una uhuru wa kuongea chochote ambacho tukifahamu juu ya hichi chanzo cha maji moto hapa.
Nashukuru kwanza, labda niseme kwamba katika hifadhi za taifa hairuhusiwi uvunaji wa aina yoyote wa kitu kilicho hai au kilichokufa. Kwa hiyo haturuhusu, hayachukuliwi.
Maji hayachukuliwi kwa hiyo.
Kusema kweli, labda niseme kabisa hayo maji hayatachotwa, kwa sababu atakayechota atakuwa amevuna kitu ambacho hakiruhusiwi ndani ya hifadhi.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni moja ambalo nafikiri Watanzania walifahamu sheria za hifadhi za taifa.
Na mimi nitakusaidia kwa sababu mimi unaweza kutana nikafanya kosa la kuwaruhusu watu kwa sababu nilitangaza, na mimi nitakusaidia.
Kwa hiyo lakini ni jambo la kawaida tu, kwa sababu binadamu tunatofautiana, lakini swala la imani ni gumu.
Okay, karibu sasa tuambie chanzo.
Labda nizungumzie tu haya maji ya moto si kitu cha miujiza au cha maajabu, ni swala la kijiolojia kwamba katikati ya dunia kuna nguvu za kivolkano. Tunafahamu kuna joto kubwa sana lililoko katikati ya ardhi, lakini ardhi haikuundwa kwa maji peke yake. Kuna chembe-chembe za madini ya mchanga, kuna miamba ambayo ni silika, lakini vile vile kuna madini mbalimbali yanayopatikana ndani ya ardhi. Mojawapo ni hizo kama salfa, kuna calcium na manganizi. Kwa hiyo vipo vingi. Kwa hiyo maji yanapopita katika ardhi na kama yamepashwa joto, ni lazima baadaye yatapata upenyo ambao mara nyingi tunaita chemchemi zinatoka nje. Kwa hiyo kuna nguvu ambazo tunaita transpiration ambayo inazisukuma maji kutoka nje. Kwa hiyo kwa vile maji hayo yamepita katika miamba ambayo yenye madini mbalimbali, kwa hiyo itakuwa imenyonya hayo madini, na ndio maana ukikaa hapa unapata ile harufu ya salfa. Na katika swala la kikemikali au kemia, ni kweli salfa inatibu magonjwa mbalimbali ya ngozi. Kwa hiyo hilo ni swala la uhalisia kabisa kwamba salfa na hata vidonge mbalimbali unafahamu vinatengenezwa na salfa, zile zinazotibu ringworms na kadhalika. Kwa hiyo ni ukweli. Kwa hiyo ni eneo la kivutio kwa sababu wengine wanakuja kuangalia haya maajabu ambayo ni jambo la kawaida la kijiolojia, lakini vile vile kwa sababu hayako kila mahali. Kwa hiyo linakuwa la kipekee kwa sababu haliko kila mahali.
Aliko kila mahali.
Kwa hiyo kuna maeneo mengine Tanzania kweli unakuta maji ya moto, lakini yana joto tofauti tofauti. Na pengine maji ya kwetu yana kemikali. Maeneo mengine ukienda kama Katavi, kuna sehemu inaitwa kijiji kabisa kinaitwa Maji Moto, lakini yale maji wanayatumia hayana kemikali, wanayatumia, wanapikia na kadhalika. Kwa hiyo inategemea ni wapi unakutana na haya maji moto, lakini kwa sisi Ziwa Manyara haya maji ya moto ni kivutio kikubwa sana ambacho si Watanzania tu, hata wageni kutoka nje, wazungu, Wahindi na kadhalika, wote wanakuja hapa.
Okay. Na kiwango cha mwisho kabisa ikiwa ya moto centigrade ngapi mlishawahi kupima?
Nyuzi joto 80 kusema kweli, katika hali hapa ya kawaida ni nyuzi joto 80.
80.
Na ukiangalia haya maeneo mbali, unakuta maeneo yote kuna michirizi ya maji. Hiyo yote ni mifereji ya maji moto. Kwa hiyo tunaamini kwamba eneo hili kama tulivyosema, tuko katika kitako cha ngema ya bonde la Ufa.
Okay.
Tuko kwenye kitako upande wa mashariki wa bonde la Ufa. Kwa hiyo michirizi yote ya maji inaelekea ziwani, na bahati nzuri ukiangalia ziwa letu sasa hivi maji yamepungua, lakini hili eneo bado kuna maji ya moto ambayo yanawezesha viumbe mbalimbali vidogo pamoja na mimea midogo aina ya algae ambayo ni chakula cha heroe wakubwa na heroe wadogo ambao wako hapa katika eneo hili.
Okay, mwisho kabisa kuna mtu amevutiwa na hichi kivutio, anatamani kuja kuyagusa ya maji, lakini mwingine labda kuna hiyo shida inamsumbua na tamani ya maji yawe tiba kwake. Gharama za kufika hapa Ziwa Manyara na kufika kwenye hichi kivutio zikoje?
Kama ilivyo kawaida kwa Mtanzania, Mtanzania gharama yake ni shilingi 11,800. Ni 10,000 ongeza na VAT 1,800 inakuwa 11,800. Lakini labda niwape hamasa wa Tanzania. Sisi kama hifadhi za taifa na Ziwa Manyara tuna mpango wa kuhakikisha kwamba hiki kivutio tunatengeneza eneo kama bafu ambapo Watanzania watapata fursa ya kukaa, kuosha miguu na pengine wataweza hata kuoga kama nchi zingine wanazofanya. Kwa hiyo tuna mpango hivi karibuni tutawatengenezea eneo ambalo kama birika kwa ajili ya kuosha miguu na vile vile kuhakikisha kwamba kama ndizo hizo imani za kutoa mikosi basi watakuja kuiondoa, lakini wasituachie Ziwa Manyara, waondoke nayo.
Haya bana, nikushukuru sana ndugu yangu Ibrahim.
Haya.
Kwa hii ni sehemu nzuri sana kwa kupumzika, lakini pia ni sehemu nzuri sana kwa kupiga picha za kuweka kumbukumbu. Wale wenye maharusi au wenye sherehe mbalimbali, ukipiga picha yako hapa itabakia kuwa ni historia nzuri ya picha ambayo umeipiga. Tupo kwenye kuhamasisha utalii wa ndani, hasa kulihusisha kundi la watu ambao walikuwa wamesahaulika sana, la watu wenye ulemavu, tukiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wabunge wenye ulemavu Bi Riziki au Mheshimiwa Riziki Lulida pamoja na katibu wake Mheshimiwa Amina Molel. Wao wametuleta hapa kukuonyesha kwamba mtu yoyote anaweza kufika hapa, na by the way au kitu kizuri ni kwamba kwenye Ziwa Manyara, kwenye hifadhi hii ya Manyara pia miundombinu ni rafiki kwa watu wenye ulemavu na watu wasiokuwa na ulemavu. Kwa hiyo wewe usimfiche mlemavu nyumbani, mhamasishe, mpe moyo, mwezeshe na yeye afike hapa aweke historia ya kufika kwenye moja ya vivutio vizuri sana. Kizuri kwenye hii hifadhi pia wanyama Big Five wote wapo, na nazungumzia hapa tembo, chui, simba, namzungumzia hapa faro pia yupo na nyati. Kwa hiyo ni wewe tu ukija hapa utaona kila kitu ambacho ungetamani kukiona sehemu nyingine. Kupitia hii kampeni ya kuhamasisha watu wenye ulemavu, tumeanzia Kilimanjaro, lakini tukaja hapa kwenye hifadhi ya Ziwa Manyara, tutaenda kwenye hifadhi nyingine pia kukuonyesha uzuri huu ambao ukusukume wewe na mtu mwenye ulemavu pia kuja kutembelea vivutio vyetu hapa nchini Tanzania.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.